Kwingineko, hali ya sintofahamu imewakumba wanafunzi watatu wa shule ya msingi huko Nyandarua baada ya shule kuwapa barua ya uhamisho kwa lazima. Watoto hao wamedai kutatizika tangu Julai kufuatia mzozo ulioibuka baina ya walimu na wazazi baada ya mmoja wao kudaiwa kuadhibiwa vibaya na mwalimu kwa kuiba shilingi 10. Mwanahabari wetu Kamche Menza anaarifu.
Ndio shughuli waliosalia nayo wanafunzi hawa. Masaibu yaliyoanza baada ya mmoja wao wa darasa la 4 shuleni Ng'arwa Rironi kudaiwa kuiba shilingi 10 tarehe 24 mwezi Julai, lakini inadaiwa aliadhibiwa vibaya.
Nikamuuliza mwalimu, kwa nini umechapa mtoto hivi? Aliniambia bana, mimi nimechapa mtoto kwa hasira. Juu nilimchapa akalia. Ati nilimchapa mara ya kwanza akalia, nikamrudisha chini. Nikamuuliza sasa mwalimu, si ungemtuma nyumbani akuje nimpatie hiyo pesa? Sasa tulianza kubishana na mwalimu. Alikuwa na jacket, akatoa jacket, akaniuliza sasa unataka tupigane?
Baadaye inadaiwa mtoto alikumbwa na maumivu makali.
Daktari akaniambia, huyu mtoto wako anaonekana amechapwa, fanya hivi, wewe siwezi kukutengenezea mtoto bila P3. Mimi nilikuja kwa nyumba, kesho yake nikaenda nikachukua P3 nikapeleka mtoto Ol Kalou.
Lakini familia inasema hapo ndipo kizungumkuti kilipoanza. Wanaeleza mambo yaligeuka licha ya kwamba hapo awali walikuwa wamesuluhisha na mwalimu mkuu.
Nikasikia nao wameenda hospitali, mwalimu ameenda hospitali amechukua P3. Walienda wakaandikisha statement, bibi ameenda, tumeenda tumevamia mwalimu atina chuma, tumemuumiza. Wakaongeza mambo mengine, hata mimi nikashindwa, mimi nikachanganyikiwa.
Kilichofuata, anasema watoto wote watatu walifukuzwa shuleni na hata mtihani wa kufunga muhula wa pili watoto waliufanya wakiwa nyumbani na kulazimika kuripoti kesi hiyo kwa afisi za elimu eneo la Miharati.
Kwenda shule watoto pia wakafukuzwa hiyo Jumanne. Ai, tukashindwa hii ni kitu gani inaendelea? Mtoto anaenda shule anafukuzwa. Ofisi ya elimu imesema watoto waende shule, lakini wakifika kule wanarudishwa.
Baadaye ukasalia kuwa mchezo wa paka na panya kutoka shuleni na afisi za elimu asipate jibu la kueleweka. Hatimaye wazazi walipewa barua hii ya uhamisho wa lazima, hali iliyowaacha watoto taabani tangu mwezi Julai. Cha kushangaza hata hivyo ni kwamba hata vitabu walivyovipawa shuleni bado havijarudishwa. Juhudi zetu za kupata kauli kutoka kwa shule ya afisi za elimu Miharati hazikufaulu. Mkurugenzi wa elimu Wizara ya Kitaifa kaunti ya Nyandarua Mary Gaturu kupitia kwa njia ya simu ameeleza kuwa hafahamu chochote kuhusu matukio hayo. Na huku muhula wa tatu ukielekea kukamilika, nyoyo za watoto zinazidi kujaa mahangaiko. Kamche Menza, KTN News, kaunti ya Nyandarua.